Kwa namna ambavyo jamii inaelekea sasa hivi au kwa mwelekeo uliopo, vitu vingi vinaenda kidijitali. Ningeshauri wazazi wawaunge mkono watoto wao katika swala zima la usomaji. Na sio lazima mtoto aende maktaba ili aweze kujisomea. Wazazi tujenge tabia za kusoma na watoto wetu nyumbani. Tunaweza tukasoma nao vitabu kama hard copy, lakini pia imekuja njia rahisi ambayo imeturahisishia ya kuweza kusoma vitabu vya hadithi kupitia Literacy Cloud. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye browser yako na kuandika www.literacycloud.org na kuingia humo ndani, utakutana na vitabu mbalimbali vya hadithi kwa level tofauti tofauti. Kikubwa zaidi tunataka kuangalia kuona ni namna gani tutaweza kufanya usomaji ukawa interested zaidi kwa watoto. Watoto watavutiwa zaidi katika usomaji. Na mtoto ana uwezo wa kuaccess maktaba akiwa popote pale. Anachohitaji ni mtandao pamoja na simu ama laptop ama kompyuta ili aweze kuaccess. Kwa msaada wa mzazi, mtoto ana uwezo wa kuaccess maktaba mtandao muda wowote, wakati wowote, na atapata vitabu vingi vya hadithi mbalimbali kwa level tofauti tofauti, kuanzia level ya kwanza mpaka level ya 6. Lakini pia mtoto ana uwezo wa kujifunza na kujenga tabia ya usomaji akiwa muda wowote, hata akiwa hayuko shuleni.
Swala la maktaba mtandao kama ulivyouliza ni swala ambalo ndio limeingizwa kwenye, ndio mradi umeingizwa sasa hivi na liko kwenye shule 20 za majaribio. Kwa mpaka sasa hivi bado liko kwenye majaribio, lakini linaendelea vizuri kwa sababu ameshapatiwa vifaa na amepatiwa mafunzo.
Zaidi tunaendelea kuhamasisha watoto na wazazi wote kwa ujumla kusoma kwa kupitia maktaba mtandao, kwa sababu unaposoma kwa kutumia maktaba mtandao unaweza ukapata vitabu mbalimbali na kuweza kusoma vitabu vingi zaidi. Lakini pia hata kwa watoto katika vipindi vyao vya kujifunza kupitia maktaba mtandao vinawawezesha kuwa wasikivu na kupenda na kufurahia zaidi somo.
Hao watoto wenzangu wasome na wao pia wapate elimu ya kutosha kama sisi.
Nasoma vitabu 217.